Kwa majina naitwa Dr. Abubakari, ni professional doctor. Kuna video ilipita hapo tulizungumzia PID ni nini, lakini tukaangalia na dalili. Sasa leo nataka tuelezane sababu kubwa sababu kubwa ambazo zinapelekea kupata tatizo la PID. Na tunasema sababu kubwa ni vile vimelea vya magonjwa, aidha bakteria au fungus, kina gonokoko, kina chlamydia, kina streptococcus, staphylococcus, lakini kina Neisseria, lakini vile vile kina Candida ni miongoni mwa bakteria au fungus ambao inakuwa sababu ya kupata tatizo la PID. Sasa hivyo vimelea vya magonjwa vinaingiaje mpaka kuweza kupelekea tatizo hilo la PID? Tunasema mwanamke unapokuwa unashiriki mapenzi au ngono na mwanaume zaidi ya mmoja, kule ndani kwenye viungo vya uzazi kule huwa kuna normal flora, yani kuna walinzi kule, miongoni mwao kuna bakteria, wengine ni fungus, na kazi yao kulinda yale mazingira. Sasa unapokutana na mwanaume mmoja ukazoeana naye yule, ukawa mnashiriki lile tendo, mnakuwa mnashiriki yale mapenzi au ngono, zile mbegu ambazo wanaweka wataanza kuzizoea zile mbegu za yule mwanaume. Sasa ikatokea ukachepuka, mwanaume mwingine naye akaweka mbegu zake pale, tayari wanaona wamevamiwa, kwa sababu kuna vitu vigeni vimeingia ambavyo hawajavizoea. Hivyo basi kinachotokea nini? Wataanza kushambulia. Hivyo kadri wanavyoshambulia wanaendelea kuharibu yale mazingira, ndio PID inakuja. Kwa hiyo unaposhiriki mapenzi ya ngono na mwanaume zaidi ya mmoja inakuwa sababu ya kupata PID. Sababu nyingine ni kwamba mimba inapokuwa imetoka au imeharibika, huwa mazingira ya kwenye mji wa mimba, yani kwenye uterus, yanakuwa yanaharibika. Hivyo basi wale normal flora wa kule, yani bakteria walinzi, wanakuwa wanaendelea kuzaliana na kuendelea kushambulia yale mazingira. Hivyo basi tayari inakuwa sababu ya kupata tatizo la PID. Sababu nyingine, ndugu yangu, kama una UTI au fungus ambayo haijatibiwa vizuri, vimelea vile vile vya magonjwa ambavyo vimepelekea UTI au fungus vinavyokaa kwa muda mrefu vitaendelea kuzaliana. UTI ikawa inajirudia, ikawa sugu, watazaliana kwa wingi, wataanza kupanda, wataenda kwenye shingo ya kizazi, wataenda kwenye mji wa mimba, kwenye mirija ya uzazi, mpaka kwenye viwanda vya mayai. Hivyo basi hata jina linabadilika tena, inakuwa sio UTI wala sio fungus, itaitwa PID kwa sababu tayari vile vimelea vya magonjwa vinakuwa vimeshapanda kule juu. Kwa kama una UTI au fungus, hakikisha unajitibu vizuri, unapona. Sababu nyingine ni kwamba ukiwekea kitanzi, ile njia ya uzazi wa mpango ya kitanzi ikiwekwa na mtu ambaye azingatii usafi au sio mtaalamu, anaweza akaingiza na vimelea vya magonjwa kule, kwa tayari wanashambulia, inakuwa sababu ya kupata PID. Lakini vile vile kinga ya mwili kama imeshuka, aidha una magonjwa ya muda mrefu, aidha una matatizo ya kisukari, kwa sababu wengi wenye matatizo ya kisukari wanapata fangasi za sehemu za siri. Kwa ukiwa na kisukari au matatizo ya kansa ya shingo ya kizazi au kansa zingine, au ulikuwa na tatizo la upungufu wa kinga mwilini, yani ukimwi, HIV, hizo zote zinapelekea kinga mwili kushuka. Kinga inapokuwa inashuka, yale mazingira ya kwenye viungo vya uzazi kuanzia kwenye uke kupanda kule juu, wale walinzi, mazingira sasa kwao yatakuwa sio rafiki, kwa sababu hata ule unyevunyevu utakuwa uzalisho wa kutosha, mazingira yanakuwa makavu, kwa tayari hata wale walinzi kule ndani wataanza kushambulia. Hivyo basi inakuwa rahisi kupata UTI kama kinga mwili imeshuka. Lakini vile vile ndugu yangu mwanamke, tunasema unapokuwa unafanya usafi, unajisafisha. Mungu Bwana alivyo jinsi alivyotuumba, kuna baadhi ya viungo kaweka vinajisafisha vyenyewe, ikiwemo kule ukeni. Mazingira ya kule ndani yanajisafisha wenyewe. Wewe unatakiwa utumie maji safi ndio ujisafishie kule ndani. Sabuni usiweke kule ndani ndugu yangu, usiweke kule, usikamlie limao, usiingize vipipi kule, wala usiweke sabuni. Tumia maji safi kule ndani. Sabuni ni huku nje tu ya. Kwa kule ndani usitumie sabuni, wala usiweke malimao kule, wala usiweke vipipi, kwa sababu unapoingiza kemikali kule, wale na maflora, mazingira yataharibika, mazingira yatakuwa kwa sio rafiki, wataanza kushambulia, unapata PID.
Sisi tunapatikana Chalinze Pwani pamoja na Mafinga Iringa. Kwa kama utakuwa una swali ndugu yangu, au unataka ushauri zaidi au matibabu kwa matatizo ya PID au na matatizo mengine, kwa sababu tunatibu matatizo mengi pale ndugu yangu, mbalimbali tunatibu. Kwa hiyo utanitafuta kwa namba hizo, utauliza swali lako au kama unataka ushauri zaidi au matibabu. Na wale ambao wako karibu na vituo vyetu, namaanisha Chalinze Pwani pamoja na Mafinga Iringa, mnakaribishwa kufika ili muweze kupatiwa matibabu na ushauri. Lakini wale ambao wako mbali na vituo vyetu, tutawasiliana, nitajiridhisha matatizo yako, utapatiwa tiba huko huko ulipo ndugu yangu, na utapona matatizo haya, kwa sababu tunatumia mimea tiba kwa ajili ya kutibu matatizo sugu. Karibuni sana.